Kuna wakati nilikuwa mgonjwa, lakini sasa nimeona Mungu amenipa nguvu na uwezo ili tusome nanyi leo. Si mzuri? Na nashukuru kwa sababu mmekuwa na nafasi ya kunitembelea. Kuna wakati wazee walikuja, wanayuthi wakakuja, tukaomba pamoja nao, wachungaji walikuja jana, na vile vile kila mmoja, kwa sababu nyote mlikuwa mnaniombea, including emeritus, mlikuwa mnaniombea na naona mkono wa Mungu ukiwa pamoja nami. Jana tulikuwa na wageni kutoka Kirinyaga, wazee na akina mama wawili walikuja pia, tukaomba pamoja na wakanishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Hii mili ni ya kujaribiwa, lakini Mungu ni mwema kwa sababu amenipa nguvu na uwezo. Na nikasema hapana, silali kwa nyumba, nitakuja tusome nanyi. Si ni vizuri hivyo? Asante sana. Kwanza ningetaka kushukuru wageni wetu, mchungaji kutoka Tanzania na vile vile ndugu yetu Magembe. Hawa tunawajua kama vile Emeritus Daktari Marete amesema, tunawajua sana, tuko na wao. Najua tulikuwa na programu ile ingine wakati Daktari Emeritus alikuwa archbishop wetu. Tukawa sasa tuliwatembeza. Emeritus akatupatia wao pale Kirinyaga, tukakaa na wao tukawafundisha mambo ya kanisa sana. Wakatoka hapo wakaenda Embu, wakatoka Embu wakaenda kule upande wa Tharaka Nithi na Meru, na vile vile wakamalizia na mission. Kwa hivyo ndugu zetu kutoka Tanzania tunawakaribisha, tunawaambia ya kwamba tunawapenda sana na tunajua kanisa letu litaendelea kupenya vizuri huko Tanzania. Kwa hivyo mjisikie mko mahali panapofaa. Karibuni sana. Wapigieni makofi. Hata ingawa wakati huu mlikuja wakati mwili wangu hauna nguvu sana, tutawapanga vizuri. Tutakaa nanyi wakati ule Mungu atataka, alafu tutawapanga ndio muweze kurudi Tanzania pia, na tutakuwa na nafasi nzuri pia ya kuwapanga vizuri. Najua kuna matarajio yale yalikuwemo ndani ya Magembe, na vile vile huyu naye mchungaji ambaye ametoka katika kanisa la Kianglikana na amekubali na ameamua kujoin NICA. Ako na kanisa tayari, alinionyesha kwa picha ya simu. Yaani wamejenga kanisa mpaka wamefikia linto. Na hawa watumishi wetu huko Tanzania wanataka pia tuwashikilie, kwa sababu wanataka kuweka mabati, wanataka kuweka milango, wanataka vile vile hata kuweka madirisha, na tutawashikilia. Na ninyi pia tutapangana vizuri ndio tuweze hata kutembea huko Tanzania. Ndugu yetu Magembe ameendelea kuwa na nguvu akiwa evangelist. Emeritus ulifanya mzuri ukamfanya kuwa evangelist, hata ingawa bado hatujamvalisha nguo, lakini sasa hiyo itakuwa jukumu yetu kuona tumeweka vile inavyostahili. Kanisa liweze kuendelea Tanzania. Tutatembea huko na tutajipanga tukuje tuwe na fellowship nanyi, tukaakae huko, alafu tukule hata chakula ya Tanzania, na tuwe hata tukiwatembelea kila pahali. Kwa hivyo hiyo mpangilio wote iko na tutakuwa nanyi vizuri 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 kama inavyofaa. Kwa hivyo mjisikie mko mahali pazuri, mko Kenya. Na Kenya, nchi ya Kenya haina matata. Tunakaa kwa amani. Najua mlipokuja Nairobi mliona ni nchi ya amani, si nchi ya vita na si nchi ya kubagua wageni. Sisi tuko kitu kimoja kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mjisikie mko mahali panapofaa. Leo hii najua tuko na mpangilio mwingi wa kukusanya pesa ya Synod, na kwa hivyo kila mmoja wetu vile tulivyokuja tushikilie mpango huo wa Synod vizuri, na vile vile mwisho mwisho pia mkumbuke tushikilie hawa wageni wetu, tuone pia tumewapanga vizuri ili zile siku chache watakapokuwa pamoja nasi hapa tuweze kuwashikilia kwa sababu ya nauli yao ya kurudi. Na vile vile najua Meritas alikuwa anauliza Constantinople alienda wapi. Ni vile tu mtu anakaa kwa muda mrefu anaona kama ameishiwa na nguvu. Walinielezea wakaniambia yeye anakaa tu nyumbani, lakini hawa wameamua pamoja na yule mzee mwingine alikuwa na mguu ambao ulikuwa na kashinda, wao wametushikilia vizuri wakiwa katika kanisa letu la NICA. Mungu awabariki sana. Tulipoteza mama wa MB huko Embu, na mazishi yake itakuwa siku ya Jumatano. Kwa hivyo kuna wale ambao nitatuma ndio waende watuwakilishe huko. Mrs. na GS wetu wataenda watuwakilishe huko Embu, maana mimi sitaweza kuwa pale. Na kwa hivyo siku hiyo ya Jumatano ndio atasindikizwa ndio aweze kuwa na mazishi mazuri kulingana na taratibu zetu za kanisa. Sina mengi leo, ningetaka tu kuwabarikisha na kuambia ya kwamba kanisa linaendelea vizuri. Kule Homa Bay tayari naarifiwa ya kwamba washafungua makanisa matatu, na ndio posa tukatuma mchungaji wetu wa Mombasa anaitwa Friend Odhiambo ndio aweze kuwitness hiyo kazi ikiendelea, na vile vile kutakuwa na ubatizo leo ambaye atakuwa akiongoza kule ya NICA. Na kwa hivyo ako huko Homa Bay, na kuna kikao kingine pia walifungua, na pia Wakristo wa pande ile pia wanashikilia hiyo kanisa. Pia mtakuja kuijua wakati tutakapopangana vizuri, pia tuwatembelee. Shikilieni hao pia, shikilieni Maralal, shikilieni Tanzania, shikilieni Mombasa kule Kiembeni na vile vile Freetown, na kanisa yetu yote ya NICA itaendelea vizuri sana. Amani iko na kanisa iko sawa, na kila pahali katika dayosisi zetu tunaendesha kanisa kwa njia inayofaa. Tule tuchangamoto kidogo kidogo, hiyo haikosekani, lakini Mungu yu mwema na vile vile anatuongoza. Kwa hayo machache ningetaka kusema ya kwamba Mungu awabariki, Mungu awaonekanie, tuendelee kuwa na furaha katika Bwana. Maana katika Bwana tu ndipo kuna furaha. Hayo mambo mengine ya dunia ni ya bure, na tukitegemea Mungu tutaendelea mbali. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema.